Na ukimaliza shule mimi nakuoa. Vipi mzee? Mbona kuja wangu hata ubishi hodi mzee? Eh?
Samahani. Nikupigia simu, kaona upokei na mimi hapa kama nyumbani nikaona anyway, samahani, yapite tu ndugu yangu. Samahani.
Okay sawa, nenda basi.
Okay.
Nenda basi mwanangu, sio okay. Usijali mamangu, sawa? Usiogope. Eh? Mimi ndo mastermind, sawa? Acha.
Baby, uliona ninavyohangaika nimekutafuta, nawe unajua.
Hivyo Omo, una akili kweli wewe? Eh? Eti unapiga simu nyumbani unataka kuuza mashamba. Hivi mdogo wangu, kazi unayo. Ukiwa na shida nakusaidia. Una matatizo gani Omo wewe sasa hivi?
Nimepiga simu kwa mama Tunduru. Nataka niuze shamba ambalo liko Mkunda na shamba ambalo liko ile njia ya kwenda Ruvuma na Chirundu, yote matatu nayakimbiza. Ninahitaji 700,000 nimpatie simu mpenzi wangu.
Mdogo wangu umefikia hivyo kumnunulia simu mwanamke? Wewe mwenyewe unatumia simu gani? Kitochi. Unataka kumnunulia mwanamke, uuze mashamba nyumbani kisa ni mwanamke umnunulie simu. Hivyo una akili wewe?
Haya hajalishi kwamba mimi natumia simu ya aina gani. Mimi ninachokihitaji mke wangu awe na simu tupate kuwasiliana. Hata kama nikaa natumia simu ambayo nimefunga mpira, lakini nishakwambia mashamba Tunduru nauza. Lazima nipate hiyo hela ninunue simu.
Mdogo wangu, ine una akili. Hivi unajua mwanamke juzi alikuja na mpangaji wangu leo wa kiume pale na nimewafumania chooni anataka kuoga. Au kwa sababu nilishindwa kukwambia hilo.
Sister, unasemaje? Mimi nafahamu hizo ni chuki tu, kwa sababu nakumbuka siku nimemleta kwako mwanamke kumtambulisha, kitu ambacho umekifanya pale kwanza hata sikupendeza nacho, na ukasababisha kabisa pale kwa mwanamke akapata na homa kabisa. Unakumbuka hilo? Kwa hiyo mimi nishakwambia msimamo wangu, mashamba nauza na lazima nikamilishe hiyo hela nimnunulie mwanamke simu. Utake usitake.
Omo, narudia tena, mashamba hayauzwi. Sawa? Na hiyo si simu si tafuta kwa hela yako wewe. Na nakwambiaje, yule mwanamke ipo siku utakao utanikumbuka.
Afu na nsalile ge mashamba chinzi umise tu, yani chinzi umise gose gatatu mpaka yani kupata mambo gangu gose gakamilishe mpaka apate simu ya kutumia hela. Nenga mwe muli yendu enga manyikayo mwe bani bila ali fucking.
Ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi.
Atu shoga yangu. Wewe unataka umuue mamako na pressure?
Kwa nini?
Amekutafuta. Kwani ulikuwa wapi?
Mimi unajua nilikuwa naumwa, nilianguka shuleni. Kwa hiyo nilipelekwa hospitali.
Na mwalimu nani?
Mwalimu Esther. Vipi kwani?
Hamna. Nakwambia tu mamako alikuwa anakutafuta. Basi ngoja tu nikusindikize nyumbani.
Hapana. Nitaenda tu mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ndugu wangu unakuja. Bwana bi mzuri, acha mambo yako. Kwa hiyo kiatu kinalia ndani ya nyumba dada. Wacha. Kwa hiyo utafikia kwa dada yako, utafikia wapi ndugu wangu? Tena umekuja Wakati sahihi naona mambo yangu yamenyooka hivi da udugu. Ai, lile bwege langu si ndo limekubali nakwambia kunipa hiyo hela. Oh, chezea mimi ni. Mimi ndo Mariamu, ukisikia mwingine fotokopi. Ah, Kama unavyonijua udugu wangu, sipigiwi mtoto wa kike nacheza. Ah, nikamwambia usiponipa hiyo 800,000 mimi na wewe tuachane. Basi yule bwana kaanza, oh, Mariamu si nini lele. Nikamwambia ndo hivyo, mimi huyo nikaondoka zangu. Basi uje shoga yangu tuifanye ile issue, maana mimi uhakika nao mambo ya kolere rere. Ah bwana, ukifika basi niambie udugu wangu. Aya. Ah, tunataka maudugu kama hawa, mambo ya kupeana madiri, mambo ya rererere.
Hivi mdogo wangu, hayo mambo utaacha lini? Maana kila siku hapo wanakuja wanaume tofauti. Leo anakuja mrefu, kesho kutwa anakuja mwembamba, kesho kutwa mnene. Hivyo haya mambo utaacha lini mdogo wangu?
Yaani wewe kama sio dada yangu, yaani ningekuwa na uwezo kubadilisha dada ningebadilisha. Maana umeloa, yani uko, yani si ukoje? Hivi kweli wewe familia yetu wewe, mimi na wasiwasi. Wewe utakuwa umechakachuliwa. Yaani wewe mwenzangu, mbona mambo yako yamepoa poa jamani, haupo kama mimi mdogo wako. Haya sasa wewe unavyoniambia maswala mdogo wangu mwanaume kaja huyu, sijui katoka huyu. Hayo ndo mambo ya mjini dada yangu. Sasa wewe endelea kukaa nyumbani kwenye kikijumba mchora kinachosema ni uwe nisiuwe, yatakupita mengi. Unatakiwa utembee dadangu, uonekane. Au nikupeleke baharini dadangu kaoshe nyota. Maana wewe dada nyumbani atakuona nani? Mimi mwezoni nazurura, kuna maana napata vidanga. Na ndio maana dadangu nakuleta chochote kitu ule. Si unanielewa? Hiyo ndo kazi yangu. Unavyosema nikae hivi hivi ngwe. Haya nitapata wapi wanaume? Yaani dada yangu kwa hapo hujanishauri. Si unanielewa? Maana nikuingizie hilo neno. Si unanielewa dada yangu? Mimi kuacha siache, na leo nabandika, kesho nabandua.
Basi hata angekuja mwanaume hapa kujitambulisha ili akuoe. Lakini unabadilisha sana mdogo wangu, unanitia aibu.
Wewe unataka mwanaume wa maana yupi ndugu yangu? Hao wataka unipaki nipe 5,000. Nimeenda kwa Bakari nimepata 5,000. Nimeenda kwa Juma nimepata 5,000. Nimeenda sijui kwa Yusufu nimepata 5,000. Alopata kapata. Sasa endelea kalagabao na ubupule wako, endelea kukaa hapo nyumbani mpaka basi.
Unaona sifa. Ukija kuumwa hapa nani atakihangaika? Si mimi.
Yaani wewe mimi nahisi kabisa wewe, yani wewe sio ndugu yangu jamani. Yaani umepoa. Hebu siku kwanza nikuchukue nikupeleke viwanja kwa ukawaone. Utakuta lishangazi hili mama limepanda juu ya meza lina katika miuno. Hey, shauri yako. Alafu ngoja kwanza. Kuna sehemu naenda. Subiria maana kuna kichwa hapa nimekipata.
Atu, nimekuita hapa sababu kuna vitu vinaendelea sivielewi. Hivi unajua sio kawaida yako kurudi saa 10?
Mama, Sasa unajua ninaumwa, nina ugonjwa wa kuanguka. Kwa hiyo nilipokuwa shule nikajisikia kizunguzungu, ghafla nikaanguka.
Oh. Hivi mwalimu kwani hajui kama nyuma ya madaftari yako niliandika namba?
Sasa mama, nilikuwa nishaanguka, alafu mwalimu alikuwa amechanganyikiwa, akaona anipeleke hospitali kwanza.
Sawa. Mimi najua utaratibu wako mwanangu, ukianguka hata unapelekwa hospitali lazima mwanafunzi mmoja aje anifuate. Eh? Imekuja kubadilika lini mwalimu akupelekee mwenyewe hospitali, unarudi hapa saa 10? Nauliza marafiki zako wanasema hawajui. Nauliza mpaka wale watu unaosoma naye darasa moja wanasema hawajui wewe umeenda wapi. Na wewe sasa unarudi hapa unaniambia umeenda mwalimu kakubeba umeenda kulazwa hospitali. Eh? Ato, unajua ni mwanangu. Sasa hivi hali yao imebadilika. Watu wanabakwa, wanalaitiwa, wengine wanauawa mwanangu. Kumbuka babako ni mkali, atanionaje mimi?
Sasa mama, wewe unajua kabisa mimi nina ndoto kubwa. Nataka kuwa kama Hamisa Mobetto. Hivyo nadhani mimi naweza kufanya hayo mambo kweli mama?
Ato, inapoendelea namwambia baba yako. Hilo tu nililokuitia.
Sawa mama.
Mama, nakuona usimama hapa.
Kwani maajabu? Si nyumba yangu.
Hamna, sio hivyo.
Kilichonileta hapa, yule mwanamke aliyomleta hapa unamfahamu?
Ndio namjua. Mama yule ni mchumba wangu ndio, na tuko kwenye process za kupeleka mahali. Nadhani pia wewe nitakupa kadi. Unajua mama, kwenye masuala ya kufika fika nini bwabwa bwabwa pale nini, uko ni fundi sana. Kwa hiyo mama usijali, pia nitakupa kadi.
Nakupa stop kadi tatu. Nakuomba yule kabako unomletaga hapa, uliomleta hapa mchana, naomba simtaki. Sawa? Yule ni mwanamke wa Omo, nimetambulishwa mimi juzi. Afu unasema eti mimi mke wangu. Mke wako wapi?
Kutoka nilivyonielezea kwamba ni mchumba wake na Omo, ndio nimejua maana halisi yale mafumbo alikuwa akiyazungumza jana.
Asije nikwambie kitu. Nakupa honyo. Yule ni mwanamke wa Omo. Sawa John? Ukirudia tena na kufukuza.
Haliwezi kujirudia hilo.
Ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi.
Dokta, nini tena?
Melissa, unajua Melissa.
Unajua dokta, mimi kwa kweli sitaki. Sitaki tena, usinisababishie matatizo. Unajua siku ile nilipigwa kwa ajili yako.
Melissa.
Nini kilitokea kwanza hadi ukatibuliwa vile?
Melissa, Madina.
Madina kafanya nini tena? Kafanya, hebu niambie shida nini?
Kiukweli mimi binafsi nimetokea sana kumpenda Madina. Nimekuja hapa kwa ajili ya unisaidie jambo moja. Jaribu japo kumuelewesha dada yako. Sina lengo baya wala sina nia mbaya na yeye. Tafadhali.
Hem, kwanza nicheki. Yaani wewe unampenda dadangu mimi Madina? Ndugu yangu umekosea. Maana dadangu mshipa wa mapenzi ushakatika. Yaani yeye mshipa wa kupenda ushakatika kabisa, hauwezi kupenda tena. Unamjua na misimamo yake wewe? Pale umekosea. Cha kukushauri tu, nenda ukauguze wagonjwa wako.
Melissa, nisikilize.
Usijesikia anayeusemea Moyo wangu mabaya, mana huyo ni mwongo tu ananisingizia. Ni kweli mimi ni msera, ila mapenzi hayana komando. Huyu nayempenda mimi anampenda mwengine. Mindo akimua mirango yao, mindo akimua hizo pochi zao.
Jamani bebi wangu. Yaani unajua nilikumisi.
Niache. Nimekuja hapa kujua kitu hicho kimoja tu. Kwenye kiwanja chako tunacheza watu wangapi? Na kama tunacheza watu wangapi, mimi nacheza namba ngapi?
Jamani mpenzi wangu, mimi ni wako, shida nini? Uko peke yako kwenye moyo wangu, nakupenda sana mpenzi wangu. Mbona unakuwa hivyo?
Unanipenda, si ndio? Unanipenda hivi? Wewe unajiona mzuri sana. Unajiona mzuri sana kwamba kila mwanaume atakaye kuona atatamani kuwa na wewe, si ndio? Hizo bleach zinakudanganya, si ndio? Hivyo vikuku vinakudanganya. Sasa kama niko peke yangu, yule dada wa jana ulikuwa unampa mafumbo ya nini?
Mpenzi wangu bwana, kwa hiyo ndo kichokukasirisha. Sikia nikwambie mpenzi wangu, mimi yule dada yule alikuwa na ndugu yake mshamba mshamba kutoka kusini huko, kanipenda na kunitolea barua, ndo nikamkataa. Wakanitolea maneno ya shombo, tukatukanana, ndo hicho. Lakini mimi mpenzi wangu sina mtu mwingine zaidi yako.
Nikuulize swali. Mshamba mshamba alitaka kukuoa. Mligombana gombana na kipindi mimi nakufuata mara kwanza uliniambia uko vipi? Wewe ulisema wewe niko single wala sina hata mtu. Si ndio hivyo? Ah, vile ndio uko single. Vile ndio uko single.
Eh, baba hebu tulia. Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia. Ha! We vipi unakuja unanipayukia? Si hivi unaona ninavyokubembeleza, umepata fursa, mimi nimekuachia, unayoyaongea ukaniona mimi chizi. Sikia nikwambie. Kwanza hiyo barua yenyewe nimeipokea tu. Mimi sina haja ya kuolewa. Mambo yangu sijamaliza. Sijui unanielewa? Yaani mambo yangu sijamaliza kabisa. Nilikukubalia tu, nilikuonea huruma basi. Lakini mimi muda wa kuolewa kwa sasa sina. So uanze maneno yanakutoka hapo povu na kutoka na vinywele vyako uvoeka dawa hivyo ukajiona wewe ndo shalobalo sana. Mimi bado sijamaliza mambo yangu. Nataka nitembee na Juma, nataka nitembee na Bakari. Baadaye nitakapojisikia kuolewa ndipo nitapoolewa. Maana nakuona sasa unachangamka. Usinichangamkie. Usinichangamkie.
Oh. Wewe ni ATM card mashine, si ndio? Kila kadi inaingia. Eh? Wewe ni funguo malaya, si ndio? Unafungua kila kufuli unachokochokonoa, si ndio? Ndio lengo lako, chokochokonoe kila makufuli. Sasa nisikilize kitu kimoja. Barua ya posta niloleta kwenu acha ibaki kule kule. Nahisi bado unahitaji kukusanya barua za posta, sijui utazifanyia nini. Zikusanye kwa wanaume wengi, chukua barua kwa Isa, chukua barua kwa Hasani, chukua barua kwa nani, ukizipata nyingi basi zipike ule chakula. Mwisho. Mwisho. Sitaki mapenzi na wewe tena.
Hebu kwenda huko. He! Kiuno chenye ka kunguru, hebu nipishe huko. Mtu mrefu kama mstimu. Ha! Eti oh, maisha mema. Wewe alokuambia mimi nataka kuolewa nani? Mimi nina shida kuolewa na mtu mweusi kama wewe. Hata mpaka ndani mpaka niwashe taa. Mshenzi we. Yaani mimi ndo Mariamu, kisikia mwingine fotokopi. Hapa unachezea ukimaliza kwenda. Yaani nyewe mmezoea kuchezea wanawake, sasa si wanawake tunawachezea wanaume. Hiyo ndo habari ya mjini. Mipua kama mitobo ya chupi.
Ananichuna mimi kisa mapenzi.
Oh, wow, mambo.
Poa mzima.
Ah, jamani kwanza nimekuona mpaka nimeshtuka jamani. Unaitwa nani?
Warda.
Nani Warda? Ah, jamani Warda wewe ni mrembo.
Asante.
Yaani kwanza una kisura kwanza cha Kinyarwanda. Nini wanasema Wanyarwanda. Wanyarwanda, Wanyarwanda. Yes. Hao hao. Yaani Kisomali sio, yani Kisomali sio Kisomali. Eh? Yaani Kiarabu sio Kiarabu. Wewe ni karembo Warda ise. Eh? Aise, umeolewa?
Eh.
Ah, shemeji anafaidi. Hata yani ndivyo kuona tu yani jinsi ulivyo tu. Nikajua kweli Warda kaolewa. Kwa sababu situation aliyokuwa nayo haya unyamwezi sana yani. Ndio kafanya maajabu ya kiukweli, hongera sana.
Kawaida.
Yaani nikiangalia jinsi kasura kako, nikiona kipini, lips mwanya, umenichanganya Warda ise. Yaani katika wanawake ambao kidogo wamenichanganya akili, Warda wewe upo. Alafu nikikuangalia kwa hali yako ulionayo, na rafiki yangu mimi ni dokta, ana hospitali yake. Unaona? Sasa nikiona hali yako uliona anafaa sana kuwa mkunga kwako. Alafu na mimi pia ni mwalimu, kwa hata kama ukijifungua tu basi mtoto akishakuwa basi nampeleka kwenye shule yangu.
Rafiki yako anafanya kazi hospitali ya private?
Dakta kabisa. Yaani private, afu unajifungua bure bila malipo yoyote. Na mtoto akishakuwa basi mimi sina shule, haina shida, mtoto atasoma bure kabisa. Kikubwa tu yani mimi na wewe kuweka kidogo urafiki ule wa karibu karibu, si unajua? Naweza nikapata kidogo namba yako ya simu.
Haina shida.